Hii ni Jamii TV Online ambapo Benki Kuu ya Tanzania BOT imefika kisiwani Pemba kwa ajili ya kutoa elimu kwa viongozi wa dini pamoja na washereheshaji maarufu MC kuhusu utunzaji wa pesa. Sasa tukamsikilize mtoa mada kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT pamoja na baadhi ya wadau ambao wamepatiwa mafunzo hayo.
Kwa majina naitwa Suleiman Alfani Rajab, ni meneja msaidizi kitengo cha sarafu, Benki Kuu, makao makuu madogo Zanzibar. Tuko hapa Pemba kwa ajili ya kuongea na viongozi wa dini pamoja na washereheshaji kwa ajili ya kuwapatia mafunzo kuhusiana na alama za kiusalama zilizomo ndani ya noti zetu pamoja na njia nzuri ama njia bora kwa maana ya kwamba ya utunzaji wa fedha hizo. Kama mnavyofahamu ni kwamba kwa kipindi cha karibuni kumekuwa na uharibifu mkubwa wa noti zetu ambazo umekuwa ukifanywa katika sherehe mbalimbali ikiwemo utaratibu wa kuandaa mahari kwa ajili ya harusi, lakini pia utunzaji wa fedha kipindi cha sherehe hizo za harusi. Kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa noti zetu umekuwa ukifanyika katika shughuli hizo. Hivyo kwa kuongea na viongozi hao pamoja na washereheshaji, tunaamini kabisa itakuwa ni njia bora na nzuri sana ya kuweza kuwafikia wananchi wetu wengi ambao wakipata elimu hii ambayo itaweza kusaidia katika utunzaji wa fedha hizo ambazo kimsingi serikali imekuwa ikipata hasara kubwa sana kwa ajili ya kuchapisha noti nyingine kwa ajili ya kufidia zile ambazo zimekuwa zikiharibiwa kwa makusudi. Kwa maana ya kwamba wakati wa kuandaa zawadi hizo kumekuwa kukitumika sindano, gundi na vitu kama hivyo ambavyo vimekuwa vikichangia uharibifu wa pesa zetu ambazo badala ya kuwa na muda mrefu katika mzunguko zimekuwa zikiwa zinaishi kwa muda mfupi, hivyo kuipa nchi hasara kubwa kupitia Benki Kuu. Kwa hiyo tunaamini kwa mafunzo haya yatasaidia sana na yataweza kuisaidia nchi kuokoa fedha nyingi ambazo imekuwa ikizitumia kama nilivyoeleza kuchapisha noti kwa ajili ya kufidia zile ambazo zimeharibika.
Sheria inasemaje kwa wale ambao wataharibu fedha kwa makusudi?
Sheria ya nchi tunatoa wito kwa wananchi wote. Kwanza ifahamike ya kwamba kuharibu fedha ni kosa la jinai kupitia sheria namba 16 kifungu kidogo 331A. Ni kosa la jinai kwa mwananchi yote kuharibu fedha kwa makusudi. Hivyo tunawaomba wananchi waweze kutii sheria kwa kuzitunza fedha hizi na kuweza kuziongezea uhai wake, ambapo pia itasaidia kuokoa gharama kubwa ambazo kama nchi imekuwa ikiingia kwa ajili ya kutengeneza fedha nyingine ambazo zimekuwa zikiharibiwa, kufidia zile ambazo zimekuwa zikiharibiwa kwa makusudi.
Naam, ni kwa namna gani ambavyo jamii tunaweza kuisaidia benki ama kulisaidia taifa kuepukana na hasara ya uteketezaji wa fedha? Kwa sababu hapa tunachozungumziwa leo hii ni kwamba jamii inaonekana kwamba tumekuwa na desturi sasa ama ya makusudi au kutokujua, lakini tunachafua ama tunaziharibu pesa ambazo hizi zipo katika mizunguko ya matumizi yetu ya kila siku ya kawaida. Kwa mfano, kuna hawa ambao wako masokoni, unampa noti ya shilingi 10,000 safi, lakini unaiona anaipokea na vumba lake na shombo yake, anaichafua. Lakini kuna hawa ambao wanakwenda maharusini hivi sasa, unaona eti pesa zimetengenezewa mashada ya harusi, pesa zimetengenezewa sijui mashada ya graduation. Hii ni kuisababishia hasara kubwa Benki ya Taifa BOT, lakini ni taifa kwa ujumla, kwamba kwa nini tufanye kitu ambacho tunaona tunaenda kusababisha hasara. Kwa hiyo kuna kila sababu ya jamii kuepukana na hivi vitu ili kuweza kuwa na uzalendo na kuona ile haja ya kwamba hatupaswi kufanya kitu ambacho kinakwenda kinyume na sheria. Lakini pia kufanya jambo hili Kuna adhabu yake ya ni kinyume cha sheria, ni kosa la jinai kuchafua pesa kwa maksudi. Kuna wale ambao wanazishona, wanazitoboa na shindano, wanazigandisha na gundi. Kwa hiyo ni wakati wetu hata sisi ma MC tunaposherehesha kwenye shughuli mbalimbali, tuwaambie watu kwamba jamani, hatupaswi kufanya hichi ambacho tunakifanya. Lakini vile vile ni israfu kufanya hivi ambavyo tunafanya. Anaweza kaenda mtu kwenye tarabu akatunza mvua ya shilingi 1000 moja, pengine zinazopata 50,000 au 100,000 mpaka 300,000, ananyesha mvua ile ya 1000 moja. Hilo ni kosa la jinai ndugu yangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu wewe ambaye unasikiliza, wewe ambaye unatazama hivi sasa, ujue kufanya hivyo ni kujiweka katika hali ambayo unaweza ukaingia matatani. Asante.
Kwanza naitwa Ustadh Abdurahmani Abdalla Talib, ni imamu wa Masjidi Asia binti Mazahim Chanjaani. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi katika warsha hii fupi iliyotolewa na ndugu zetu wa BOT kutoka makao makuu Dodoma, wakisaidiana na ofisi kuu Zanzibar. Nimejifunza mambo mengi, kwanza kutambua fedha halali ambayo haijaghushiwa na pia kufahamu fedha ambayo imeghushiwa, yani fedha bandia. Nimefahamu mambo mengi, nimefahamu alama takriban nyingi zimetajwa kama alama 6 mpaka 10. Nimefahamu, na pia nimefahamu utunzaji mzuri wa fedha, nimefahamu haki za raia katika haki zake kifedha, nimefahamu mambo mengi ambayo kabla nilikuwa siyafahamu. Na sisi tumeitwa viongozi wa dini kwa namna ya kipekee kwa sababu sisi ndio tumebeba jamii. Jamii yote tuko nayo. Kwa mfano mimi nikisimama kwenye membari yangu ya sala ya Ijumaa na hutubia watu takriban 300 au 400 au 600 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nitakapochomekea hili somo ndani ya hotuba yangu ya sala ya Ijumaa, watu wengi watapata uelewa. Na si haramu kuwapa watu tahadhari, manake tumeambiwa injaakum fasikum binaba'in fatabayanu, ukikujieni kitu kibaya na mtu basi kiekeni wazi ili asije akawakuta madhara baadaye mkaja mkajuta. Na kuzuia madhara ni kitu katika sheria yetu ya dini ipo kitu kinaitwa sudu dharia, kuzuia yale madhara yasiende kwa jamii na kuingia katika msukosuko wa fedha, pengine kupewa fedha za bandia ama fedha zako kupotea nyingi katika njia ambazo sio zifahamu kisheria, ukakosa kabisa zile fedha, ni mtihani. Kwa hiyo tumeitwa sisi viongozi wa dini ili kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii ili iweze kutunza fedha zao. Na vile vile tumefahamu kuhusu serikali inaingia hasara kubwa kwa kuharibu pesa kila siku ambazo sisi tunaziharibu, zikienda kule BOT inabidi zisirudi tena kwenye mzunguko, ziharibiwe. Kwa hiyo serikali inaingia hasara ya pesa nyingi za kigeni katika kutengeneza pesa nyingine ambazo zile tulizoziharibu tuliziharibu kwa sababu za kipuuzi tu, na lau kama tungejua hasara ambayo serikali inaingia kutengeneza pesa, wala tusingejaribu kuziharibu pesa kwa sababu za kipumbavu.
Lakini sana jina.
Mimi jina langu naitwa Asia Abdurahman, ni Amira Jumuiya ya Waislamu Lawete. Kwa swala hilo kwa kweli, kwanza mimi nashukuru kupata haya mafunzo leo yaliyoandaliwa na BOT, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatuelewi, lakini kama tumekuja ni wawakilishi wa wenzetu tuwafikishia. Kwa kweli ni elimu muhimu sana imetolewa kwa jamii na tutaifikisha, nachukua kama tutaifikisha kwa sababu ina muhimu ndani yake. Lakini pia namshukuru Allah kuikamilisha ndoto yangu leo, kuona kama labda hii tayari serikali imeliona hili linalofanywa na wenzetu ambao ile neema ya Allah wanaifanya, kwa sababu zile pesa ni neema ya Allah. Mtu kama kapewa, lakini si zake, ni Allah, neema ya Allah kampa na hakutakiwa atumie vile. Kwa hiyo nashukuru kama tayari serikali au BOT kwa mujibu wa sheria katiba imeona kama kuna adhabu zitatolewa kwa wale watu. Kwa kweli hata kidini haikubaliki, kwa sababu ni israfu. Na israfu kwenye Islam haikubaliki. Kama tunavyosema kuna mtu hahitaji, wewe utaenda kufanya kitu kama kile. Inakuwa pengine pia ni ria kuonesha kama mimi nina uwezo wa kufanya kitu, haifai.
Kwa kweli kile ni kitu ambacho Uislamu yachukia sana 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 kufanya kile kitu. Na mimi ndoto yangu nilifikiria nani atakuja alikemea ile kitu, kwa sababu kama ni viongozi wa dini lakini unamlingania, unapowaita hawaji, ukiita mhadhara mtu haji, utamlinganiaje? Unaona eh? Pengine wengine usubutu kwenda kwao ukamlingania. Lakini leo sauti imetoka na tutaendelea kuitoa kuhusiana na wale wanaofanya kile kitu. Kwa kweli hakipendezi. Tuwezeshe, kwa sababu tuna hatua tofauti za kuweza kuendea, tuna vitongoji tofauti. Unaona eh? Eti hata nauli kutupatiwa kwanza kuwafuata walioko mbali zaidi, tutakuwa ni rahisi kufanya hicho kitu. Atuwezeshe kutusaidia hata nauli kuweza kuwafikia wale wengine. Au labda mtu kaita mkutano mkubwa, hata maji ya kunywa kuwapa watu, kuwa karibu na kuweza kusikiliza. Tukifika pale ukigawa maji atasikia sisi tutaambiwaje? Kwa kuwa na mtu kampiga bla bla mdomo mtupu inakuwa pesa nyingine ni shida, rahisi yani ule lakini ukifika pale ukijitayarisha japo maji na biskuti mtu unapa natulia, anakusikiza kile ambacho unataka kufanyaje kumfikishia.
Kwa jina naitwa Benjamin Kisanga, mchungaji wa kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Misioni Zanzibar, usharika wa Chake Chake ambao uko pale maeneo ya Ngerengere. Kwa mafunzo haya ambayo yameletwa na wenzetu wa BOT, kwanza yanakuwa ni mafunzo mazuri ambayo yametufungua mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui. Mfano, jambo la kwanza ni kuhusu namna kutambua hizi fedha na hasa kuanzia 2000, 5000 mpaka 10,000. Binafsi mimi nilikuwa sijagundua alama nyingi ambazo ziko kwenye fedha ambazo kupitia mwalimu wetu nimeweza kutambua ile fedha. Kwanza, jambo la kwanza unapoishika, ikiwa fedha halali inakuwa kidogo inateleza, lakini alikuwa na fedha bandia ambayo pia na yenyewe ukiishika unaona kabisa kama ni karatasi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Lakini jambo lingine ambalo nimelitambua pale kuwa fedha bandia hazina namba tofauti, zote ni namba moja. Kwa hiyo ndio inakuwa ni fedha bandia. Lakini jambo lingine ambalo ametufundisha pia tuweze kutambua kuwa uthamani wa fedha zetu tunazozitumia katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na kingine ambacho tulinong'onezana na mwenzangu pale ni kuona kuwa kumbe fedha zote hazitengenezwi hapa, zinatengenezwa nje ya nchi. Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo tumeweza kuvitambua. Na kadri tunavyobadilisha hizi fedha, manake na thamani ya utengenezaji nayo inakuwa iko juu pia, yaani ile volume yake inapanda. Kwa hiyo nilichojifunza mimi, nimepata mafunzo ambayo pia yatanisaidia mimi kwenda kuwafundisha washiriki wangu, nikimaanisha washarika tunaosali pamoja nao, ili waweze kutambua kuwa hizi fedha zinatumikaje. Lakini zitatusaidia sababu nimeandika namna ambavyo nitakwenda kufundisha na kuelekeza kwa namna kufahamu zile fedha jinsi zilivyo. Kwa kweli lile mimi nimelifurahia kwa sababu pia hata binafsi kwa linanikera. Kwa mfano, kuna wakati unaweza ukaona hata kwenye TV watu wana sherehe, wanachukua zile fedha wanazikunja kunja, wanazitunza mtu au zile kuweka gundi. Nimegundua kuwa ile fedha kuweka vile ikienda BOT hairudi. Ile fedha inakuwa imeharibika moja kwa moja. Kwa hiyo inaleta hasara pia kwenye nchi. Kwa hiyo nitoe ilani kuwa ile fedha unapoipewa itaidi kuitunza. Na jambo lingine pia, fedha itunze, hasa wanaume kuweka kwenye pochi. Hicho ni kitu nilichojifunza pia. Maana yake ukisipoweka kwenye pochi ikipata unyevu na uthamani wake unazidi kushuka kwenye ile fedha.
Kwa taarifa zaidi, endelea kutembelea Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.